Moja kati ya wadada ambao nishawahi kushuti nao trend sana.
Kuna shida hapa hivi sasa, sijui unaweza kunisaidia dadangu?
Sasa leo nimefumania mtaani kwake ambako anakaa kazini kwake. Sasa nataka niende nikaongee naye. Nahisi ashanisahau ila nataka niende tupe mtu wenzetu. Let's go, let's go. Mbona unacheka? Mambo mzima? Uko poa? Simama basi, mimi nataka nikusalimie. Uko poa? Umenikumbuka? Eh? Vipi kesi zimeisha au bado?
Kidogo afadhali.
Vipi changamoto ilikuwa ni nini? Shida kubwa ilikuwa ni nini?
Sijui husika nilobeba.
Watu walikuwa wanakuchukuliaje?
Walinichukulia kama takataka.
Eh bwana, watu walikuwa wanamchukulia ni malaya dada wa watu, walijua labda pengine kweli anajiuza, lakini dadangu nilifanya naye tu pranki. Leo katika pita pita zangu naye nimekuta hapa jamani, yuko ofisini kwake. Kwa hiyo jamani, wale mlikuwa mnamuhisi vibaya dada wa watu, hayuko hivyo na sio tabia zake. Mdada wetu mstaarabu. Unasali kanisa gani?
Mimi Msabato.
Jamani, dada wetu ni msabato. Ile ilikuwa kazi kama kazi nyingine, kwa alicheza vizuri, ndio maana alitrend sana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Happy.
Happy. Haya sasa. Oa jamani, mimi nimemaliza. Mimi nikasema nije nikusalimie leo. Nimepita nikakuona. Unajua siku hizi sijui tulikutana ilikuwa ni wapi, hadi mwenyewe nishasahau hadi kusahau. Lakini usijali bwana, ile ilikuwa ni content, kwa hiyo usijisikie sana vibaya. Sawa. Nitakaribia tena siku nyingine.